Soka ni mojawapo ya michezo ambayo huburudisha na kuvutia mashabiki wengi nchini. Mtaa wa Banana ulio kwenye wadi ya Karuri ndani ya Kiambu County kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Karuri. Hapa tunapatana na John Mwangi, kijana mwenye umri wa kimo ambaye baada ya siku mrefu kwenye kazi yake ya kila siku, yeye hujitokeza uwanjani ili kupasa misuli, vilevile kukuza talanta yake huku akitarajia kwamba siku moja atacheza soka ya kimataifa.
Mi kwa majina naitwa John Mwangi. Unaweza niita pia Gitu ama Turi. Niko na season mbili. Ina contain mwaka moja. So na so far inanipeleka vizuri. So nimekuwa hapa for one year hivi.
Kijana huyu ni mfano wa wanarika wengi walio nchini Kenya ambao wana talanta lakini wanakumbana na matatizo si haba, mojawapo ikiwa ni ukosefu wa vifaa vya kufanyia mazoezi.
Alafu facilities like cones, bibs, balls zinakuwa challenges sana. Lakini tunapromisiwa maybe na wasee kama MCA hivi, MP, na tuna hope zitakuja. Hiyo ndio challenges tunapitia.
Kukosa nauli haswa wakati ambapo wanahitajika kucheza mechi za ugenini maeneo ya mbali, vilevile kukosa wadhamini ambao watafadhili kikosi hiki cha soka cha Karuri Sportif pia limekuwa ni tatizo ambalo husitisha shughuli za vijana hawa.
Kumekuwa na changamoto za sababu ya michuzi, pesa, na ndio zinafanya wakati mwingine hata tusiweze kwenda game za away, wakati mwingine tunakosa kupanda Div 2. Sababu saa hii so far tunacheza region. Regional ndio kitambo ilikuwa inaitwa provincial.
Alafu pia kutravel away, tuna travel side. Okay, tuko branch ya Kiambu, so tuna travel sana, wengi sana. So challenge ya kutravel pia inakuwa pigo kwetu sana.
Tunajaribu kutafuta kama hivyo, umeniuliza swali hilo lako nzuri, wahifadhi, lakini wamekuwa wakitudanganya hapa na pale, wengine wanatuahidia, lakini mwisho wetu tunarudi kwa mifuko yetu na kuongezea pesa, ndivyo tuweze kutimiza ambazo zinahitajika katika matumizi yetu, hasa katika usafiri.
Kwa sababu hii, vijana wengi wameamua kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya na kuacha na soka, kwani wengine wamekosa tumaini kwenye anga ya soka.
Kenya wana ni patience. Patience ndio itakuwa kitu poa tu kwao. Watulie, wachae kwa hii kitu. Talanta inalipa, kweli talanta inalipa. So wakae patience kabisa, wang'ang'ane, mtu afanye hard work yake, kila kitu itakuwa poa. Alafu watoke kwa hizo drugs bana, wakuje huku. Vijana wengi wanachukuliwa kujua hii kitu. So pia wakuje wajaribu talanta.
Nimeona in Karuri or Banana kuna talents which we need to take them serious, ambapo kuwa hawa vijana wanataka kitu kama facilities, wanataka to be joined together so that they can come out from drugs, ulevi mbalimbali. I'm trying my best to venture to this club because niko na ofisi ambayo tumetengeneza recently ya Karuri Sportive, and we need some people to give in so that the club will continue winning and having exposure of building young talents, more young talents here. So donors, or I can speak of MP, MCA and governors to intervene to the sports so that we can get facilities, we can sponsor this Karuri for more talents to come up.
Kwa sababu hiyo, wana wito kwa serikali kuu na ya kaunti ya Kiambu kwamba ikiwa watafaidika na fedha zinazokusudiwa kuelekea vijana, basi wataweza kujitosa viwanjani ili kukuza talanta zao.
Naam, hatujapata wahifadhi wowote. Tumekuwa tukijitolea kwa mifuko yetu na kujitolea sana sana. Ningewaomba watusaidie kwa sababu vijana tangia tuwashikilie wamekuwa wakibadilika, tumekuwa tukiwatolea katika hali ya madawa na katika hali ya tabia mbaya, wamekuwa wakirekebishwa na kujitolea katika kucheza vizuri. Wengi tunaona hata ingawaje kuna changamoto, wamekuwa wengine wakija mazoezi kidogo kidogo, lakini kwa sababu ya kuatilia bidii na kuweka bidii ndivyo wameanza kuamka na kubadilika na kupenda mwito wetu wa kuambia kwamba wajitolee ndivyo tuweze kuwasaidia kwa udi na uvumba.
Ikiwa vijana hawa ambao wanacheza mpira vilevile wana talanta watapata kufaidi kutoka kwa serikali ya kaunti, Wataweza kujifurahisha na mchezo, vile vile wataweza kununua mipira na vifaa za kufanyia mazoezi. Hivyo basi wataweza kukuza talanta zao. Nikiripotia 365 Sports, langu jina ni Njenga Mucheru.